Shangilia Bwana Yesu siku ya leo. Shangilia Bwana siku ya leo. Haleluya. Kabla hujaketi nisome maneno ya Mungu kutoka katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango ule wa 11. Marko Mtakatifu mlango wa 11, nitasoma mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Nitasoma katika jina la Bwana. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hilo ndio neno la Bwana. Naomba mkae, naomba Fountains of Joy tukae pia. Kabla sijaingia kwenye lile neno hasa ambalo tumelisoma, niwasalimu tena asubuhi ya leo katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo? Amen. Tulionana Jumapili wiki iliyopita, tukaomba maombi kwa ajili ya wale ambao tulikuwa tunakwenda Dodoma kwenye mkutano wetu mkuu, na tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na mkutano mkuu wa amani sana na wa baraka sana, na Mungu awabariki kwa maombi yenu. Na pia tulikwenda tukarudi salama, na leo tuko pamoja ibadani. Katika wiki hizi chache zilizopita, kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria ibada hapa, tumekuwa na mfululizo wa masomo ya muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Ukristo sio dini. Ukristo ni imani, lakini Ukristo pia ni mtindo wa maisha, ni lifestyle. Kama ninavyosema wakati mwingine, wale waliokuwa wameitwa Wakristo mara ya kwanza hawakuwa na bango lililoandikwa kanisa la Kikristo. Hapana. Watu waliwaona wakawashangaa na wakawaita Wakristo mara ya kwanza kabisa pale Antiokia, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwanadamu alipoumbwa, soma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Mungu aliishampa umiliki na utawala wa vitu vyote alivyokuwa ameviumba. Maana aliumba vitu vyote, alipomaliza siku ya sita akamuumba mwanadamu. Na kwa hiyo tunaposoma juu ya mamlaka katika Agano Jipya, hasa tunatazama toka wakati ule tulipopoteza mamlaka Mungu aliyotupa kwa Ibilisi, tulipokosea pale Eden, na wakati Kristo alipokuja na akafanya kazi kubwa msalabani na akaturejeshea mamlaka tuliyopoteza. Na kwa hiyo tunasoma, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Kwa hiyo ile commissioning ilikuwa ni kutupatia yale mamlaka yake alikuwa anayaweka juu ya kanisa, na akasema kwamba katika kanisa, katika msingi ambao ni Kristo, amelijenga kanisa lake, na hata mamlaka au malango ya kuzimu hayataliweza. Tukaona kwamba mamlaka ya kimungu ni ya kwetu na tunapaswa kutembea nayo. Na katika somo lilokuwa limefuata wiki iliyofuata, tukajiuliza tunaingiaje kwenye mamlaka haya? Kimsingi tukasema tunapokuwa tupo uweponi mwa Bwana, tunapoweza kuwa tunasikia Mungu anavyosema. Na hiki ni kitu cha tofauti. Unajua, mtu ambaye sio wa imani akisikia Mungu amezungumza na wewe anashangaa, kwa sababu ni kitu kisichowezekana. Mungu anazungumzaje na wewe na tunakuona hapa?
Wakati tulipokuwa tunaendelea na kuimba, karibu nichelewe kuja hapa juu mimbarini, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameamua kuniburudisha. Akaniambia mambo makubwa, tena nikachukuliwa kama vile katika roho, lakini katika nikiwa nimekaa nikasimamishwa mahali na nikaona yale aliyokuwa ananiambia. Haleluya. Mimi sio malaika. Mimi ni mwanadamu wa kawaida tu, lakini ni Mkristo, nimemwamini Yesu. Amina. Naposema hivi na kwa sababu nafundisha, ndio maana nakueleza mambo haya. Hizi experiences ni vitu vya Roho Mtakatifu ambavyo ni halisi katika ulimwengu wa roho. Kama tunataka kuingia katika mamlaka, hatuwezi kuepuka kuwa mbele za Bwana na kusikia Mungu anachotuambia, kwa sababu ndicho anachotamani katika maisha yako Mkristo. Sisemi mchungaji wala mwinjilisti. Wewe unapoamua kuwa Mkristo, Mungu anataka atembee na wewe, azungumze na wewe kama alivyofanya na Adam na Hawa pale Eden bustanini, ashare na wewe ili uweze kumove katika mamlaka yake, ili uweze kuweza kumiliki na kutiisha vile vinavyokuzunguka. Kwa hii sio privilege ya mtu fulani au watu fulani wanaoitwa maaskofu au wachungaji, hapana. Kuna vingine vya ziada, kwa sababu tumepewa nafasi ya kukaa na kuongoza, ambavyo sio kwamba atazungumza na kila mtu, sababu anazungumza nasi kama kundi, atazungumza nasi kupitia kwa kiongozi. Lakini kwamba Mungu awe na wewe, karibu na wewe, pamoja na wewe, hiyo ni upendeleo alio nao Mkristo yeyote. Kwa hiyo kubali hilo na ulipokee katika jina la Yesu. Amina. Amen. Na tukasema ukishafika mahali sasa pa mamlaka ambapo unaweza ukaaffect vitu vinavyokuzunguka, kwa sababu Mungu uliye naye, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Danieli ndio Mungu wako. Sasa unaendeleaje kutembea katika hilo? Kasema kuwa mbele za Bwana ni maombi. Unapokuwa tu mbele za Mungu, hata kama umetulia kimya unamsikiliza, ndio tafsiri sahihi ya maombi. Na lile linapotokea, Mungu anafanya kitu kupitia wewe, sio mtu. Tukasema hivi, sisi pasipo yeye hatuwezi lolote, na yeye pasipo sisi hafanyi lolote. Ni maamuzi yake, sio kwamba hawezi, ni Mungu ameamua kulitumia kanisa, ameamua kutumia wewe. Na kwa hiyo tukasema ukitaka kuendelea kutembea katika mamlaka hayo, lazima uingie pale Yesu aliposema, Biblia inaposema ombeni bila kukoma. Yaani kaeni katika uwepo wa Bwana kwa kuendelea. Na haina tofauti mpendo, sio ukawa na wasiwasi kwamba maana yake kaa kanisani. Hapana. Hapana, Mungu wetu hakai katika nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Hatumwachi hapa tunapoondoka baada ya ibada. Amejitengenezea mahali palipo bora zaidi, ambapo ni katika roho yako, ndiyo madhabahu yake alipoiweka. Kwa moto wa Bwana unapoendelea kuwaka katika madhabahu yake, Mungu yuko pamoja na wewe, na wewe uko kwenye ibada. Na ndio kutembea na Bwana. Ukiwa katika hali hiyo, hakuna inzi ambaye anataka kujihatarisha akaguse moto. Hakuna. Utakuwa salama, maana unatembea katika roho. Haleluya. Na tukasema sasa maombi, kwa sababu ndiyo yanayompa Mungu access, yanayompa Mungu nguvu, yani nafasi kufanya kupitia kwetu. Tunaweza tukaimarisha, tukatia nguvu kwa kufunga. Kufunga katika mwili kunatuletea njaa. Amina. Kuna uvunja moyo, ni kunyenyekea. Sasa kunyenyekea ni mtu kujua sehemu ya mamlaka na kushuka chini. Kama unajua nafasi yako, kushuka chini umenyenyekea. Sasa katika maombi ya kufunga, njaa ya miili yetu, the physical hunger pushes up the spiritual hunger. Inasukuma juu ile njaa ya kiroho ambayo ndiyo inayoleta mambo kutokea. Wiki iliyopita nilizungumza, nilifundisha na nikatoa mfano wale wakoma wanne waliokuwa langoni pa Samaria. Na inawezekana mwingine alikuwa anaona sasa hii kufunga, wale walikuwa wamekaa, wamepatwa hawana chakula, yani njaa. Usipokuwa na chakula utakaa na njaa, sio kama unafunga. Nilikuwa nataka kuvuta ili uone Njaa yao ilivyowafanya wakafanya maamuzi magumu. Ili nawe uruhusu njaa yako ya kiroho ikusukume uweze kusimama na kuathiri mazingira yako. Haleluya, amina. Na watu wale walisema, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Kwa sababu walikuwa na njaa, walikuwa wanaona tukikaa hapa tutakufa. Mtu ambaye yuko desperate kwa ajili ya mambo ya Mungu hatulii. Yaani anatamani kuona vitu vikitokea. Na hili limekuwa ni changamoto. Na wakati mwingi tunaulizwa kama wachungaji, mchungaji, sasa mbona hatuoni yale mambo? Mbona hatuoni viwete wakitembea? It's as if tunaposoma kwamba wenzetu katika kanisa la kwanza wengine walipita vivuli vikaanguka juu ya watu na watu wakasimama wamepona, kama vile ni fiction fulani hivi, kama vile ni kitu cha kutunga cha kusisimua. Hapana, ni mambo halisi yaliyotokea. Na nasema kwa neno la Bwana, mambo haya tutayaona tunaoishi katika kizazi cha mwisho. Mambo haya tutayaona kwa macho yetu na kuyashuhudia na kujua kwamba Mungu tuliyemchagua ndiyo Mungu peke yake, kwa sababu sio kivuli cha mtu, lakini mamlaka ya ufalme ambayo inapita kutoka kwa wale waliosimama pamoja naye na kuathiri dunia iliyowazunguka. Mambo haya sio rahisi wakati mwingine tukitembea. Siku moja na wakati mwingine hatuwapi shuhuda nyingi, mambo za mkakaa hapa au mkasema mchungaji anatunga. Siku moja mtu mmoja akatufuata na mke wake, amekuja na mtoto wake, akasema, mchungaji, nina shida kubwa sana. Shida gani? Akasema tumeamka leo, sasa mniruhusu nitumie lugha hii, niko madhabahuni pa Bwana, amina. Tumekuta mtoto wetu nyeti zake hazipo, sehemu zake za siri hazipo. Imekuwaje? Sema alizaliwa yuko sawa sawa kabisa mchungaji, mpaka hata jana alikuwa sawa sawa. Leo asubuhi tumeshangaa. Kwambia ni kazi za ibilisi, sema mleteni mtoto hapa. Basi Mungu akamsaidia. Haleluya, amen. Sio miaka mingi, sio muda mrefu sana uliopita, hapa hapa tupo. Mungu wetu hashindwi na jambo lolote, hashindwi na neno lolote. Anayo mamlaka na mamlaka yale katukasimia sisi, na ana uwezo mkubwa kuliko hata mambo yale mengine tunayosikia na kuyaona. Lakini kwa nini hatuyaoni? What makes the spiritual turn into the physical? Nini kinachoweza kusababisha hamu yangu na maombi yangu ya kutaka kazi yakabadilishwa na yakatokea kama kazi? Nini kinachoweza kufanya ikabadilisha maombi yangu na hamu yangu ya kumtumikia Mungu ikatokea kuwa ni huduma yenye nguvu? Nini kinachoweza kubadilisha maombi yetu kama DIC ya kuomba juu ya kiwanja na mambo yakatokea na kiwanja kikatokea kutoka katika imani? Nini kinachoweza kusababisha mambo yakatokea? Watu wengine huwa wananiuliza, mchungaji, sasa kule mna mpango kukaa orofani tu mpaka Bwana Yesu arudi au mtahamia Kibaha? Huwa nawaambia hivi, Kibaha hatuendi na orofani hatukai milele, kwa sababu tunaye Mungu aliyetutuma na anayejua mpango wake. Na kwa neno la unabii sio mara moja ameshatuambia wakati wenu wa kukaa umekwisha, mmetii, Bwana atawatendea. Sasa unajua kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Sasa kama huwezi kumsubiri Bwana unapata shida, kwa sababu imani ni uhakika. Mimi jamani, mwenzenu vionja tayari yani tunavyo. Na hatu, kwa hiyo wakiuliza mabei, unajua the cheapest plot ambayo tumeipata kwenye eneo hili Mungu alilotuita ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 3. Kwenye unajua hesabu ni mabilioni mangapi haya? Kama bilioni 7, bilioni 7. George Mesanga, hebu simama njoo hapa. Bilionea wangu. Huyu ni bilionea George Mesanga ambaye yeye kwa neno lake tu akikoa bilioni 7 zinatoka tunanunua kiwanja.
Haleluya. Mungu anavyofanya atawainua nyinyi, na ndio maana atawabariki sana. Atawabariki hasa mkigundua, atawabariki mno. Na hayo tunayozungumza ambayo wengine wanafikiri ni ndoto, sio ndoto, ni mambo rahisi mno, kwa sababu Mungu wetu akitaka kesho unaokota jiwe moja na shughuli yetu imekwisha. Si mnajua kuna watu wanaokotaga mawe. Sasa kama wao wanaokotaga mawe kwa kuendelea, kwa sababu nilikuwa na sijui kila wiki mbili anaokota, aliyafichaga ndani, anaamua atoe kwa mgao. Unajua sio kawaida, lakini Mungu ana mambo yake. Mungu ana mambo yake. Njia ya pili, anamuokoa tu George Mesanga ambaye ana ploti lake kubwa, afu anakuja anamuuliza mchungaji, hivi huku juu tutakaa mpaka lini mchungaji? Mbona tuna kiwanja hapo chini? Mimi nimekaa nacho kila nikiwaza cha kufanyia miaka 10 nimekaa nacho sioni, na hela ninazo za kujenga, lakini naona kama vile sijui niende Dodoma, sijui nibaki hapa. Hivi kwa nini msichukue? Nikiwapa kile mnaweza mkajenga kanisa. Sasa wewe kama Mungu ametupa plot atashindwa kutupa mjengo? Haleluya. It's not difficult, it's not easy. Lakini tukilitizama kwa jicho letu ni mambo yasiyowezekana, lakini kwa jicho la Mungu hakuna lisilowezekana. Nasema tena, mambo haya sio rahisi sana kuyaelewa mpaka uwe mtu wa rohoni. Siku moja Bwana Yesu akatoka na wanafunzi wake. Alikuwa anapenda sana kwenda kulala Bethania, ilikuwa ni kama kilomita 2 kutoka Yerusalemu, maili 2, kilomita 3 hivi. Alafu asubuhi anatembea anakuja Yerusalemu kwa ajili ya kuhubiri na kufanya huduma yake, maana ilikuwa wakati mwingine wa sikukuu, na kwa hiyo watu wanakuwa wengi kutoka dunia nzima, kutoka diaspora. Na kwa hiyo asubuhi anapita pale, sasa sijui alikuwa amefunga, alikuwa amesahau kunywa breakfast, sababu alichelewa kuamka sijui, lakini hakuwa amekula kitu. Kupita njiani akaona mti, niite mimi mti wa matunda, maana nasema ni mtini, lakini sasa huko tini hakuna. Akaona mti ule umekaa vizuri, kwamba pale nitapata tunda nile. Kwa hiyo akasogea na wanafunzi wake, hawajui ni nini. Kufika pale, kumbe mwenzao ana ajenda. Akaanza kuangalia, kaangalia, akakuta mti hauna tunda hata moja, umependeza na hauna tunda hata moja. Uwe mwangalifu. Mungu akikupendezesha na huzai matunda, shauri yako, sio somo la leo. Lakini alipoona hauna matunda akaulaani, tunda lisije likachumwa tena juu yako, akapita. Anapozungumza Mungu, watu wengine wanaposikiliza hawaelewi kwamba Mungu anamaanisha. God means business. Mungu ametuletea ujumbe huu toka huko wa mamlaka mpaka tumepita, mpaka kufunga, mpaka kuomba. Ametufafanulia kiurahisi mambo ambayo zamani hata mimi mchungaji wenu nilikuwa siangalii kwa jicho hilo. Ametufafanulia kwa urahisi. Sasa tuna appetite ya kufunga, ya kuomba na kufunga, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Haleluya, amen. Na namwomba Mungu wiki ya mwisho iwe wiki ya nguvu kweli kweli, ya kushusha yale yaliyokwama hapo juu hewani. Siku ya pili wanapita, kufika pale wakaanza kutazamana, maana wanapita njia ile, na wengi walikuwa hawapendi sana kuzungumza zungumza ovyo, maana Yesu naye alikuwa na majibu yake wakati mwingine. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Petero. Huyo Petero mkorofi. Petero akiona Yesu atembea juu ya maji anamuuliza, Bwana mimi nije? Alikuwa kimbelembele, lakini kuwa kwake namna ile kulikuwa kunamsaidia, kwa sababu alikuwa kama vile anaonjaonja vitu vya kiimani. Alipopita, Bwana Yesu, hebu tazama, yani anashangaa sasa, huu mti uliolani jana umenyauka mpaka kwenye shina. Kwa sababu jana alipozungumza hawakudhania kwamba anazungumza kitu cha imani, neno la imani. Neno la imani ni kitu kingine. Lakini leo alipopita siku moja tu, mti unafaa kwa kuchoma mkaa, hauna thamani nyingi, umekauka matawi mpaka shina. Aliposhangaa Petro na kumuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu alimpa jibu la swali lake. Nitasoma. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Nukta.
Mengine yanayofuata ni ufafanuzi, lakini alikuwa anampa kama jibu, alimwambia muaminini Mungu. Believe in God. Kanisa la DIC, muaminini Mungu. Usipomwamini Mungu, imani ni kitu kigumu sana. Mekera, Mungu amezungumza na wewe kuhusu maisha yako, kuhusu huduma yako, na unajua, lakini kama vile haiji, kama vile unafika mahali unaangalia huoni kwamba sasa hapa hatua inayofuata sasa ni ipi. Usipoangalia, kwa sababu majibu hayaji hivyo, unaweza ukafika mahali ukasema, ah, Mungu, hebu nikajaribu mahali. Najua si mtu wa kujaribu jaribu na kufahamu miaka mingi kijana wangu, lakini nazungumza kwa ujumla, wewe kama mfano. Utafika mahali utasema ngoja nikajaribu mahali pengine. Hapa mchungaji anang'ang'ania, anang'ang'ania kweli madhabahu. Wiki 6 anahubiri peke yake tu. Sasa ya kwangu nimepewa na Bwana. Hakuitoa kwa mgao, lakini kwa kweli huwa nakuwa rahimu sana. Maana kazi moja niliyopewa ni ya kukuza huduma na kuzilea. Kwa hiyo lazima nishie madhabahu yangu na watu wengi. Haleluya. Hamna pengine pa kupractice kwenye idadi hii na wasomi hao na macho haya makali yanayotazama ni hapa. Kwa hiyo mtahubiri sana hapa vijana wangu. Lakini wiki hizi 6 Mungu alinipa nizungumze na kanisa la hapa. Na nabii wakati mwingine hana heshima kwao. Neno Mungu aliloleta kwa DIC halilingani na saizi yetu kwa macho, lakini Mungu aliona kwa uradhi wa mapenzi yake linalingana na saizi yetu. Haleluya. Kwa mimi kama mchungaji wenu namshukuru Mungu mno, kwa sababu neno la mamlaka ni neno linaloweza kupindua dunia. Ndio maana somo la leo nimeliandika kichwa cha somo, imani ya kung'oa milima. Na maana yake, essence yake ni ile kitu kinachofanya tofauti kati ya yale tunayoyaona kwa imani. Maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kile tunachokiona katika ulimwengu wa roho, maana tuko vizuri na najua vijana mnaona, wengi mnaona, lakini kiuje kwenye uhalisia katika ulimwengu wa mwili, kinacholeta tofauti ni nini? Na Bwana Yesu anajibu swali lile, anasema muaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. And this is God speaking. Amin nawaambia, yeyote, msichana, mvulana, mzee, bibi, yeyote atakayeamini, hata akiwa ni mtoto mdogo, akiamini na kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na wala asione shaka moyoni mwake. Sasa lile neno asione shaka moyoni mwake ndio linalogeuza lile neno kuwa imani. Maana imani ni uhakika, imani ni bayana. Haleluya. Asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba yametokea. Sasa siku moja nilikuwa nafundisha juu ya jambo hili la imani, nikasema hivi, unajua tunaoamini kweli sio kwamba tuna imani sana kuliko wengine, lakini unapokwenda kwenye hatua zile tulizozungumza na ukakaa barazani kwa Bwana na Bwana akazungumza na wewe neno, lile neno na neno hili ambalo umelisoma liko kwa wingi ndani yako linazaa kitu kinaitwa imani. Na kwa hiyo lile unalolisikia na hili ukilinganisha, unajua mimi nilikuwa nimekaa pale, Mungu akazungumza na mimi neno, hilo ni la kwangu. Amen, ni la kwangu. Akazungumza na mimi neno, lakini straight akanipeleka kwenye mstari wa Biblia kunionyesha kwamba ndio nilivyofanya hata na watu wengine, ndio nilivyofanya hata na watu wengine, ndio sio mara ya kwanza kwako kusema hivi au kufanya hivi. Kwa hiyo lile neno hili na lile neno rema la wakati ule nililolisikia Limenipa uhakika 100%. Sina mashaka moyoni mwangu hata punje, na siku moja litashuhudiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ndiyo imani. Kwa hiyo wala asione shaka moyoni mwake. Tulizungumza habari za Eliya. Bwana akamwambia kajionyeshe kwa Ahabu, na ukienda kujionyesha nitaleta mvua. Sasa lile ni neno. Yaani unajua, sijui naona kama sifiki ninapotaka kueleza. Imani sio mawazo. Imani ni halisi. Lakini lazima tuende barazani pa Bwana, tutafute uso wa Bwana, tusikie Bwana anatuambia nini. Na hivyo hatuna shaka. Kwa hiyo ukisoma hili na Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, maana Biblia inasema alipoona kwamba mtu yule ana imani ya kuponywa. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anamwambia huyu ameishaamini kwamba atapokea uponyaji. Kazi yako inakuwa sio kubwa ya kuweka mkono na mtu atembee, kwa sababu unafanya kazi na Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine mawasiliano yanakata, unaambiwa fanya hivi, alafu unatafuta tafuta vidalili huvioni, lakini kwa sababu umesikia ile neno unapata nguvu na unapata imani. Na wala asione shaka moyoni mwake kwamba yametukia, yatakuwa yake. Kwa maana anaendelea, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mniombayo mkisali amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Imani. Leo tunazungumza kitu kinacholeta tofauti na ni imani. Ni kuona mambo kabla hayajawa katika ulimwengu wa mwili. Wapendwa watu wa Mungu, ndio wakati wote hata Bwana Yesu alivyofanya. Akawaambia wale wakoma, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, nanyi mtakuwa wazima. Lile ni neno la imani. Wanatembea barabarani, hawajafika hata kule, wakashangaa wote wamepona. Sasa hiyo ilikuwa ni imani yake, lakini nyakati nyingine akawashirikisha watu wake, wale wanafunzi wake, ili wajifundishe. Kama hapa kwenye kesi ya mtini, unafikiri Bwana Yesu ana ugomvi wote na miti? Au miti mingapi kule Uyahudi ilikuwa haina matunda? Hana ugomvi huo, lakini ilikuwa ni somo kwa ajili ya watu. Wanasema hawa watu wa DIC ni wafundishe namna gani waamini. Ikabidi mti utoe sadaka unyauke, ili wanafunzi waelewe kwamba ipo mamlaka. Haleluya. Kwa siku moja anawaita, wamekwenda wametembea mbugani, nasikia mbugani, maana alikuwa anakwenda tu anahubiri. Sasa akaenda na watu siku tatu hawajala, yaani unamfuata tu. Amewaambia jamani, rudini basi nyumbani mwenu, mwende mkakae mpumzike mle. Hawataki, wanakaa pale. Sasa akaona wameanza kuwa dhaifu katika mwili, hawahitaji sasa gombo, wanahitaji kitu tofauti. Akawaambia kina Petro, wapeni hao watu kitu wale, vichwa vya wanaume 6,000 wamekaa hapo, 5,000. Hey, wakamtazama Bwana, sasa hata kama vihela vyetu tungekuwa navyo hela nyingi tukanunua, tutapata wapi duka la kununua mikate mingi ya kuwatosha watu hao? Hakuna. Kwa maneno mengine walikuwa wanasema this is an impossible task. Hili ni jukumu lisilowezekana. Hakuna jukumu linalowezekana kwa Mungu ambalo linageuzwa kuwa imani. Yote ambayo Bwana anayatumia kujionyesha kwamba yeye ni Mungu ni mambo yasiyowezekana. Alipotembea na Musa, alimtuma Musa kwenda Misri, kwenda kuwatoa watu waliokaa utumwani miaka 400, ambao kwanza walimkataa kwamba wewe hukutumwa na Mungu kwetu, lakini alitembea akaenda kuwaambia kwa neno la Bwana, na wana wa Israeli wakatoka Misri. Wakatembea miaka 40 jangwani, kusiko na maji, kusiko na chakula, kusiko na viwanda vya nguo wala vya viatu, lakini wakatembea miaka 40, viatu vyao havikuchakaa, na havikuwa vidogo, havikuwa bana, wala nguo zao hazikuchakaa, kwa sababu Bwana mwenyewe alikuwa pamoja nao, na yeye ndiyo Bwana wa miujiza. Haleluya! Huyu Bwana ndiye aliyekaa katika tanuru na kina Shadrach, Meshach na Abednego, na watu wakashangaa wakasema, mbona tulitupa watatu sasa tunaona wanne? Kwa sababu kwa neno la Bwana na neno la imani linageuza mazingira yanakuwa tofauti. Wapeni hao watu wale. Sasa Bwana, hii haiwezekani. Mwambie mna nini?
Sasa kuna katoto kamoja hapa kalikuwa kafanya biashara, kambakisha mikate mitano na samaki viwili, lakini hivi ni nini kwa watu wote hawa? Kaambia viletee. Kachukua, naona mjua kwamba bwana wao ni wa miujiza. Kwa hiyo akanyanyua juu akashukuru. Wale walikuwa na mtindo wa kufunga macho. Nafikiri walifikiri akisema amen wataona paa kama radi hivi, afu mikate imejaa hivi na misamaki imejaa, waanze kugawa. Hamna kitu. Mitano ni samaki wawili. Akamwambia haya, Wilbard njoo hapa, chukua mkate. Maana walikuwa 12 wale. Kwa nafikiri mikate mitano aligawa nusu nusu. Tulikuwa hesabu sio gumu. Gawa nusu nusu, wakachukua 10, samaki wawili waliobaki wakachukua waliobaki wawili. Na samaki nafikiri waliwahi wavuvi. Labda Petro alikuwa samaki pamoja na Andrea. Anzeni kugawa. Sasa wanamwangalia mzee hawamuelewi. Kama sasa tuanze kugawa, sisi tumeshaomba mzee, sasa vitu vingekuwa vingi. Anaambia, mbona mnanitizama? Wagaweni watu wale. Sasa unajua bosi akishazungumza si unageuka, unageuka unakwenda kugawa. Hebu fikiria sasa, Mathayo ana mkate wake, nusu ya bofu ile amepewa, alafu ndio anatembea kinyonge kwa sababu anaangalia isije ikawa kuna mtu anamfahamu kidogo aanze naye. Unajua akili ya wanadamu. Lakini mchache mno, ni mdogo mno kiasi cha kutosha kitu chochote. Sasa yule aliyepata wa kwanza ilikuwa ni shida. Sasa lazima walitoa kidogo tu vitabu. Angalau kama haitatosha watu 20, basi 10 angalau wapate. Tap, tap. Alipokwenda watu watatu, akashangaa mbona mkate haupungui? Akakata akaongeza kipande. Huku anaangalia mkate aone nini kinachotokea, haoni. Akitoka kwa mtu hivi akigeuka hivi, mkate uko pale pale, akajua hapa muujiza tayari. Akaanza kukata manusu sasa, tap tap, anakwenda anamkuta Zefania, tap, anapata manusu. Wale walikuwa mwisho mwisho walikuwa wanachukua size yao tu. Imani ikaingia kwa sababu walichukua hatua. Haleluya! Hakuna kinachoweza kuonekana tukichukua hatua ya kwanza, maana hatua ya kwanza ndio hatua ya imani. Hatua ya kwanza ndio hatua ya imani. Unapoamua kwa kusimama na neno la Bwana, lile ndio hatua ya imani. Na kwa hiyo wakagawa. Hebu fikiria pambio ilivyonoga wakati wanaendelea kugawa, kwa sababu uwepo wa Bwana ukashuka. Si unajua Pentekoste ingekuwa Roho Mtakatifu ameshashuka, angeweza kunena kwa lugha wale watu. Kwa hiyo sasa hamna kugombea, wamekaa chini, wamekalishwa chini, wanapewa mibofu tu namna. Wamepita kupita kote huko, wakakuta bado watu wamekula mpaka wamesaza, wakakusanya na vikapu 12. Haleluya! Ndio Bwana tunayemwamini, Bwana anayegeuza imani au vitu vinavyofikirika au kuonekana katika ulimwengu wa roho vikawa vitu halisi, watu wanavyoweza kula mpaka wakashiba, wakaendelea na Injili. Wakati Mungu alipozungumza na mimi mwaka 2013 kwamba tuje tupande kanisa katikati ya mji na Neema, ilikuwa hatujui pa kuanzia. Tukazungumza kwa baba, tukamwambia, tukaanza kupiga mahesabu ya akili. Kwa tukaenda Kiwalani. Mimi na Neema tupige survey kwanza, hata tujasema. Neema, unakumbuka jengo la kwanza tulilosema naona Bwana anasema tutafanya humu ibada. Tulipofika tukaambiwa ibada moja shilingi 1,800,000. Imani inabakia. Tukasema hapana, hapo sio Bwana alipopachagua. Kwenye hoteli moja hapa mjini. Tukaenda tukamwambia baba, akatupeleka Kiwalani. Kuna mahali palikuwa pazuri mno, papya. Yaani hapa mtu wa Mungu hapa amepajenga kwa ajili ya ibada. Anasema tutakaribisha mtu ambapo mtu wa dini yetu Bwana, na alafu mtu anayetufahamu na kutuheshimu sana. Tulipiga pale zoezi toka Januari mpaka mwezi wa 4. Anatupiga date tu, sijazungumza na familia yangu. Mwisho mimi nikashtuka, nikamwambia baba, lakini unajua sikutumwa huku. Sikutumwa huku. Akaniambia sasa kule mjini mwanangu utaanzia wapi? Sasa Bwana anajua. Wewe turuhusu twende tu. Turuhusu twende. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kuondoka. Tukaondoka kanisani, tukasema haturudi hapa kwanza mpaka Bwana aseme na sisi. Jumapili tutazunguka mitaa ya Posta mpaka Bwana atuonyeshe kiota chetu kwamba ni pale.
Lakini Mungu alikuwa mwaminifu sana. Tulipochukua hatua ya kwanza, tukakaa wiki ile ya kwanza, tunakaribia mwisho, siku moja mama benki anakuja, maana alikuwa tunafanya naye kazi ofisini, mchungaji, na tulimpa taski ya kuzunguka mjini. Mchungaji, kuna mahali nimepaona, lakini wanasema eti ibada moja shilingi 300,000. Jamani, miaka 7 iliyopita ilikuwa ni hela nzuri, hela nyingi. Aliposema hivyo tulisikia kitu moyoni, nikamwambia nenda rudi kawaambie Jumapili tunaanza ibada. Chukua na hizi 500,000, maana ilikuwa tumepewa sadaka fulani na mtu mmoja 500,000. Chukua na hiyo ukalipe ibada moja, alafu na advance ya ibada ya pili. Siku ile tumeanza ibada tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka ule wa 2013. Waliokuja walikuwa ni wanafunzi kwa kiasi chao kikubwa. Na kwa kweli ilitoka sadaka ya kutosha ibada inayofuata mpaka tulishangaa. Na Jumapili, maana ilikuwa tunafanya ibada Jumapili tu. Na Jumapili iliyofuata ikatoka sadaka ya kutosha Jumapili. Mwisho baada ya kama mwezi hivi tukaona zinatoka sadaka zinatosha na kureserve kidogo. Tukamwambia mabenki, hizi ni pesa za ibada, zipeleke huko huko. Tukaanza kulipa sasa wiki mbili, tukawa na target tulipe hela ya mwezi mzima mbele ili tusishtukizwe ukata umeingia ghafla afu ibada hamna. Hatujawahi kuacha ibada mpaka leo. Haleluya. Tumeabudu kila Jumapili na baadaye tukaanza ibada ofisini kwangu za katikati ya juma, maana tulikuwa wachache sana. Siku moja wakaja watu 16, nikamwambia mke wangu, Mungu ametuita. Ibada ya katikati wapata washirika 16. Mungu ametuita kwa ofisi kangu kakajaa. Leo tukikaa Jumanne Traffic Jam Fellowship tunajisikia raha. Amen. Na bado sio kwamba tuko wengi sana, lakini lazima hatua ya kwanza ya imani. Unapopiga hatua ya kwanza ya imani, Mungu yuko pale pamoja na mguu wako, atafanya. Ukikaa haiwezekani. Mimi naangalia na niwatie moyo injilisti. Nimeona hata jana mlikuwa wangapi. Sikiliza, Mungu haiti kundi bwana. Anaita mtu. Ukishapewa mraba wako, yani mraba ni shamba, ni sehemu yako ya kulima. Kama mnalima shamba mmegawana vipande. Ukishapewa kipande chako, ng'ang'ana nacho. Ng'ang'ana nacho mwanangu. Kuna siku utatoka Kigamboni unapanda pantoni, Kigamboni yote inataka kutosha kwenye pantoni moja, haitoshi. Mungu hangoji upate jengo kubwa. Unasikia? Mungu hangoji upate jina kubwa. Mungu hangoji upate spika kubwa. Hapana. Mungu anangoja uwe tayari. Haleluya. Mungu anangoja uwe tayari na anawajaribu, anawaona. Sasa hivi mmeanza kununua hata vyombo vyenu kwa hela yenu. Injilisti, Mungu awabariki. Na chombo chenu kimoja tutakiweka wakfu hapa leo baada ya kumaliza kuhubiri. Ndio Mungu anavyotaka. Nilipokujaga DIC, mavyombo vyombo nini tulinunua na mke wangu, tukauza vitu vingine, tukajikusuru, tukafilisi bank account, tukanunua vitu. Maana Mungu ametuita na Mungu ni mwaminifu, sio dhalimu. Kila mmoja wenu Mungu amewaita kwa jambo fulani. Fanya kwa uaminifu uone mkono wa Mungu. Utakapochukua hatua, Bwana naye atakuonekania. Mkate kidogo mmoja utatosha watu 5,000. Jipe moyo, lakini imani ni kuchukua hatua. Tunapochukua hatua, mambo yanaonekana. Haleluya. Amen. Tumeona imani Bwana Yesu akisifia sehemu nyingi, na wakati mwingine akashangaa watu walikuwa na imani. Mtu mmoja ambaye alikuwa sio Myahudi, Yesu alifuata Yesu amponye mtumwa wake, akasema, Bwana, mimi ni mtu mwenye mamlaka, ninajua mamlaka ni kauli, ni neno la imani. Anaposema we njoo, anakuja. Ukiambia wewe nenda, anakwenda. Bwana, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Waliorudi kwenda kule, aliporudi akakuta mtumwa wake alipona toka saa ile. Akasema, imani, pokea sawasawa na imani yako, imani yako imemponya mtumwa wako, na akapona. Kuna mlima gani mbele ya maisha yako unaoshindwa kung'oka? Katika biashara yako, katika shule yako, Katika ndoa yako, kwa watoto wako. Kuna mlima gani huo mrefu unaotishia maisha? Bwana amekupa neno la imani, ukiamini na usione shaka, viwete watatembea, vipofu wataona, kwa sababu sio wewe bali ni Kristo ndani yako. Leo tumefika mahali pa ni nini kinachofanya mambo yatokee. Ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba wote ambao neno hili au mfululizo wa mafundisho haya tumeyasikia, basi Mungu atatusaidia tuweze